Yapo mengi yaliyofanyika katika miaka 2 ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani. Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA wanajivunia kuwa sehemu ya mafanikio ya serikali ya awamu ya sita kwa kishindo kikubwa.
BRELA ni taasisi ya serikali ambayo mojawapo ya majukumu yake ni utoaji wa leseni na usajili wa biashara. Sasa katika kipindi cha miaka 2 cha uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna mafanikio kadhaa ambayo tumeyafikia, na kwa vile sisi jukumu letu la msingi ni kusajili biashara pamoja na utoaji wa leseni. Sasa katika kipindi cha miaka 2, kwanza tumesajili kampuni 13,663 ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 27 ikilinganishwa na mwaka 2020-21 ambapo tulisajili makampuni 10,790. Aidha, kampuni za kigeni kwa maana ya foreign companies zimesajiliwa kampuni 93 ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 29 ikilinganishwa na kampuni 72 ambazo zilisajiliwa mwaka 2021. Namba tatu, tumesajili majina ya biashara 25,507 ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 17 ikilinganishwa na majina ya biashara 21,836 yaliyosajiliwa mwaka 2021. Ili kuwafikia wananchi kwa ukaribu zaidi, taasisi ya BRELA imekuwa ikija na mbinu kadhaa. Mbinu mojawapo ni ya kwanza kabisa ni kufanya zile kaguzi tunaita kaguzi elimishi, ambapo tunapita kwenye jamii tunatoa elimu kwa ukubwa wake, ambazo pamoja na mambo mengine tunajaribu kutatua zile changamoto ambazo wadau wetu wamekuwa wakikumbana nazo. Na kama mnavyojua BRELA tumekuwa tukitumia mfumo. Sasa katika eneo hili la mfumo ni muhimu sana kutoa elimu. Sasa unakagua pale kunapokuwa kuna changamoto, then unajaribu kuzitatua ukiwashirikisha wadau wenyewe, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo wanaweza wakawa wanakutana navyo huko ambavyo sisi pale tunapopita kukagua tunazitatua kwa wakati. Lakini pia kuna mkakati wa kuwajengea uwezo maafisa biashara wa halmashauri pamoja na wale wa mikoa. Tumekuwa tukiendesha semina hizi kwa kanda, kwa maana ya na hizi kanda tumezigawa sisi kama BRELA tumezigawa katika kanda kadhaa. Kuna kanda ya Ziwa, kuna kanda ya Nyanda za Juu Kusini, kuna kanda ya Kati na kuna kanda ya Kaskazini. Sasa tumekuwa tukiwaita wale maafisa biashara katika vituo fulani, na hivyo tumekuwa tukiwafundisha na kuwapa ABC BRELA tunafanya nini, ili mwisho wa siku wale maafisa biashara ambao ndio wako jirani zaidi na wananchi waweze kutawanya ile elimu ambayo kimsingi lengo kuu ni kuisaidia nchi. BRELA tumekuwa mwanzoni kwenye makampuni kunapoibuka migogoro tumekuwa tukiwaambia waende mahakamani. Sasa mahakama imekuwa inaweza ikawa ni option nzuri, lakini kesi inapoenda mahakamani haijulikani inaisha lini. Sasa mara nyingi kesi zinachukua miaka 5 huku kampuni haifanyi kazi na kesi zinaendelea. Kwa hiyo sasa tumekuwa tukiwashauri kwa kuanzia, tunaanza sisi wenyewe kutatua migogoro. Tunaita pande zote mbili zinazovutana, tunakaa nazo ndani ya ofisi, tunatatua migogoro yao ndani ya ofisi. Ikishindikana kwenda mahakamani inakuwa ni option ambayo ni ya mwisho. Kwa vile kama mnavyojua kunapokuwa na mgogoro kwenye kampuni, maana yake wafanyakazi wanakuwa katika hatihati, serikali haiwezi kupata kodi na matokeo yake ni kampuni ile kufa, wakati BRELA sisi mojawapo ya jukumu letu ni kuhakikisha kampuni hizi zinaendelea kuwepo.